Simba ubaya ubwela.
Mwanamichezo, pazia la ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara limefunguliwa hii leo na tunavyozungumza kuna mchezo unaoendelea kati ya Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, maafande hao kutoka Mbeya. Lakini hapo hapo dirisha kuu la usajili wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara limefungwa usiku wa kuamkia leo, ambapo zipo sajili ambazo zimekamilika, lakini zipo sajili ambazo zilikwama dakika za mwisho sana kukamilika, lakini zipo sajili ambazo zimeacha maswali na haijulikani zitakamilika vipi ama wachezaji hawa watatumikia vipi vilabu vyao, kwa sababu kuna scenario ambayo mpaka sasa haijapatiwa majibu. Moja kati ya maswali ambayo unaweza kujiuliza ni kuhusiana na goalkeeper aliyekuwa golikipa namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa maana ya Aishi Salum Manula. Yeye haijulikani atatumikia ama tutamuona uwanjani kwenye ligi kuu ya NBC ya msimu wa 24-25 ama la, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza hajajiunga na kikosi chake cha Wanalunyas kwa maana ya Simba Sports Club, ingawa zipo taarifa zinazoeleza kwamba wao Simba walishampa taarifa ya kumuita kambini akajoin na wenzake kwa ajili ya kufanya training, yakiwa ni maandalizi na mwendelezo wa michezo inayoendelea ya ligi kuu ya 24-25. Itakumbukwa Simba Sports tarehe 18 wao watakuwa na mchezo dhidi ya Tabora United na Simba wao watakuwa nyumbani. Wameuchagua uwanja wa KMC Complex ambao uko maeneo ya Mwenge, lakini Aishi Manula mpaka sasa hayupo. Usajili mwingine ambao mpaka dirisha linafungwa hatujapewa taarifa ya kwamba atakuwepo, tutamuona kwenye ligi kuu ama hataonekana, ni goalkeeper wa timu hiyo pia ya Msimbazi, Ayubu Lakred Mwalabu, ambaye ilisemekana baada ya ujio wa Musa Kamara kwamba yeye ndiye atakuja kuchukua nafasi yake, lakini hakuna taarifa iliyoelezwa kwamba labda Ayubu amepewa thank you, ingawa taarifa tulizokuwa nazo mwanzo ni Ayubu kuwa majeruhi, kwa maana ya kwamba alikuwa na majeraha yaliyopelekea uongozi kuamua kumtafuta golikipa mwingine kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi yake. Hizo ni moja kati ya sajili ambazo zinaweza zikakupa maswali kwamba tutawaona ama hatutawaona. Mchezaji mwingine wa ambaye alikuwa akitumikia katika ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara ambaye anakupa maswali mpaka sasa tutamuona uwanjani ama hatutamuona ni Lameck Lawi, ambaye yeye kwa sasa yuko, taarifa zinaeleza yuko Ubelgiji ambako alikwenda kwa ajili ya majaribio, lakini ikasadikika baadaye kwamba aliferi na hivyo kutakiwa kutafuta timu nyingine ya kwenda kufanya majaribio. Taarifa ni nyingi, lakini taarifa ambayo haijawekwa wazi na inawachanganya watu ni taarifa kutoka klabu yake ya Coastal Union, ambako msemaji wa Coastal Union yeye alisema Lawi yuko Belgiji, lakini ziko taarifa zinazosema Lameck Lawi yuko Sweden ambako ametafutiwa timu nyingine kwa ajili ya kufanya training baada ya kukwama alikokwenda Genk. Baada ya kukwama hivyo imebidi atafutiwe timu nyingine kwa ajili ya kufanya majaribio. Sasa swali rahisi ni kwamba endapo Lameck Lawi atafeli huko Sweden ambako amekwenda kwa ajili ya kufanya majaribio, maana yake na dirisha tayari la NBC kwa Tanzania Bara tayari limefungwa, maana yake hatutamshuhudia kwa kipindi hiki, labda mpaka dirisha dogo la Januari ndiko ambako tutamuona tena uwanjani. Kwa hiyo kuna Aishi Manula, Ayubu Lakred pamoja na Lameck Lawi ambao hawajapewa thank you na timu zao, hawajaachwa, lakini hakuna taarifa ya kwamba watajumuika ama wataungana na vikosi vyao. Hizi ni taarifa ambazo mpaka sasa bado zinaweza kukupa maswali mwanamichezo. Lakini tunavyozungumza, usajili mwingine ambao umekamilika dakika za mwisho sana na ambao kidogo ulitaka kuleta mushkil ni mchezaji ama kiungo wa mpira Awesu Ali Awesu, ambaye dakika za mwisho sana kulitokea sintofahamu kati yake yeye, klabu ya Simba pamoja na timu aliyokuwa akiitumikia mwanzo kwa maana ya KMC, ambako KMC wao walifungua madai katika kamati ya hadhi za wachezaji pamoja na sheria, wakiwalaumu ama wakiwalalamikia Simba Sports kufanya usajili wa Awesu kinyume na maridhiano, kwa maana ya kwamba hawakufikia makubaliano kumsajili Awesu. Hivyo wao KMC ilibidi wafungue kesi na baadaye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wakawapa ushindi KMC. Lakini jana Simba Sports wao walijaribu kupambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kabla dirisha kubwa la usajili halijafungwa usiku wa saa 5:59 wao wamemaliza kukamilisha usajili wa Awesu, na mida ya jioni tukapewa taarifa ambayo ilikuwa ni njema sana kwa wanamichezo, kwa maana ya kwamba Awesu atakuwa ni mali ya Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba klabu ya Simba wao wamefikia makubaliano mazuri kati yao na KMC, ingawa haijawekwa wazi ni dau kiasi gani lililotumika kumsajili Awesu kutoka KMC kwenda Simba Sports kwa mara hii ya pili, kwa sababu ripoti ya awali ilieleza kwamba KMC wao walikuwa wakihitaji milioni 200 ili Simba waweze kumchukua Awesu. Na baada tu ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wao kutoa taarifa ya kuwapa ushindi KMC, ilisikika taarifa ambayo ilieleza kwamba Awesu yeye alitoa tu kauli ya kwamba kama kamati imeidhinisha Awesu arejee ama arudi KMC, basi ni bora arudi kwao Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuhata kufanya shughuli za kilimo pamoja na uvuvi kuliko kurudi KMC kwenda kucheza mpira. Hali ambayo ikazua minong'ono, lakini Simba Sports wakapambana, yakafanyika mazungumzo na usajili umekamilika. Usajili mwingine ambao haujakamilika lakini ilikuwa ni kama upo haupo, ulikuwa hauongelewi sana, ni usajili wa Clement Mzize, ambaye sio story ambayo inaweza ikakushangaza sana, lakini zipo taarifa za karibu 70% za Clement Mzize yeye kutakiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, ambako kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns kwa maana ya Rhulani Mokwena anamtazama kama future project ya Wydad Casablanca, na ni moja kati ya wachezaji ambao anawahusudu sana, na inatajwa vyombo vingi vya habari vya Morocco vinamueleza kwa namna ya kipekee sana Clement Mzize, mchezaji wa Young Africans. Lakini kuna picha ambayo unaweza kuitazama kwa namna ya kipekee sana, namna ambavyo mashabiki, wanachama na wapenzi wa soka ambavyo wamekuwa wakimchukulia Mzize na namna ambavyo amekuwa akihitajika na vilabu kadhaa. Zipo taarifa zinazoeleza ndani ya klabu ya Yanga kulikuwa na ofa nyingi sana kwa dirisha hili zikimhitaji Clement Mzize. Unaweza kushangaa hicho kitu, lakini kutokana na performance yake amekuwa na mwendelezo mzuri sana uwanjani. Aina yake ya uchezaji huenda ndio inayowavutia makocha wengi sana, hasa wana jicho la namna gani wanaweza kumtumia. Unaweza usishangae kumuona kocha wa sasa wa Wydad Casablanca Rhulani Mokwena kumuhitaji Clement Mzize, na inatajwa kama anatakiwa aende akabebe project ya Wydad Casablanca. Ni story ambayo unaweza ukaiona kama ya kusisimua kidogo, lakini ndio uhalisia ulioko. Lakini siri ambayo imejificha ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans kwa maana ya Muargentina Miguel Angel Gamondi, yeye hayuko tayari kumwachia Clement Mzize, na ndiye ambaye aliwaambia uongozi wa Yanga kwamba wa cancel ama waachane na mazungumzo ama kuzitazama hizo ofa ambazo zimekuja klabuni zikimhitaji Clement Mzize. Moja kati ya sajili ambazo huenda ungekamilika ingekuwa ni story kubwa sana katika taifa letu, lakini pia ingekuwa ni matarajio makubwa sana kwa Clement Mzize, hasa kwenda kucheza nje ya nchi, lakini pia klabu kubwa kama Wydad Athletic Casablanca ya Morocco. Stori kubwa sasa ni usajili ambao umekamilika na ukatangazwa siku ya jana wa mshambuliaji nyota wa kimataifa wa Cameroon Leonel Ateba, ambaye yeye amejiunga na Simba Sports Club na amechukua nafasi za wachezaji kadhaa. Fred Michael Kouablan anatajwa kutolewa kwa mkopo. Zipo taarifa ambazo zinaeleza kuna moja kati ya klabu ya Uarabuni ambayo itamchukua Kouablan Michael kwa mkopo wa msimu wa nusu msimu, lakini pia kukiwa na kipengele cha kumnunua moja kwa moja. Lakini pia zipo taarifa zinazoeleza huenda akarudi kikosini endapo atakwama katika usajili huo wa mkopo ambao Fred Michael anatolewa. Lakini usajili mwingine ambao Leonel Ateba amekuja usajili wake umefanya kula kichwa cha mtu ni MVP wa msimu uliopita wa ligi kuu ya Rwanda. Tunamzungumzia Willy Essomba Onana ambaye mpaka sasa nadhani hujaona taarifa yote, lakini taarifa rasmi iliyoko ndani ya Simba Sports Club ni kupewa mkono wa kwaheri. Will Onana hataitumikia tena ama hatawatumikia wanarunya Simba Sports, na kwamba yeye amepewa mkono wa kwaheri kwa ajili ya kupisha sasa usajili huu wa striker mpya ambaye yeye ameingia, Leonel Ateba. Ni nani Leonel Ateba? Mimi nakwenda kukupitisha kutazama CV yake, mwaka aliozaliwa, klabu alizozitumikia, Wakati anatoka huko alikotoka na kuja Simba Sports Club, michezo aliyocheza, magoli aliyonayo, lakini career yake ya soka amepita wapi na wapi. Naitwa Rashid Kasim, asante kwa kutazama Kajenjere TV na kwenda kukupitisha. Tutazame sasa CV ya Leonel Ateba. Ni mshambuliaji wa namna gani na ni matumaini gani ambayo wanalunyas watakuwa nayo, huenda likawa ni jibu tosha la safu ya ushambuliaji ya Simba Sports ambayo toka msimu uliopita ilikuwa na kusuasua, hasa baada pia ya ingizo jipya tunamzungumzia Steven Mukwala kutokukizi matarajio ya mashabiki wake ama mashabiki wa Simba Sports ambao mpaka sasa hawajaridhishwa kwa asilimia 100, hali iliyopelekea kocha mkuu wa klabu hicho kwa maana ya Fadlu Davids yeye kuomba uongozi wamletee mshambuliaji mwingine, na Leonel Ateba ametambulishwa. Ni mchezaji wa namna gani sasa Leonel Ateba? Mimi nakwenda kukupitisha tuangalie profile yake, tumtazame Leonel Ateba tangu alivyozaliwa, vilabu alivyocheza na mpaka anafika Simba Sports Club.
Simba ubaya ubwela.
Jina lake kamili anaitwa Christian Leonel Ateba Mbida. Amezaliwa Februari 6 mwaka 1999, kwa maana ya kwamba mpaka sasa ana umri wa miaka 25. Ana urefu wa mita 1.83, mwenye uraia wa Cameroon. Anacheza nafasi ya striker kwa maana ni mshambuliaji wa kati. Wakala wake ni RS Christine International. Klabu ya sasa anayoitumikia ni Simba Sports Club kwa sababu ndio iliyomtambulisha. Amejiunga Agosti 13, 2024. Mkataba unaisha Juni 30 mwaka 2026 ndio mkataba wake utaisha kuwatumikia wanalunyas Simba Sports Club. Safari ya soka ya Leonel Ateba ikoje? Tutazame. Leonel Ateba alianza kujitokeza kwenye anga za kimataifa akiwa na klabu ya USM Algeria ambako alijiunga mnamo Januari 31, 2024 katika msimu wa 2023-24. Aliweza kuonyesha umahiri wake katika nafasi ya ushambuliaji kwa kucheza jumla ya michezo 23 kwenye mashindano mbalimbali, na katika michuano hiyo alifunga mabao matatu na kutoa pasi za mabao 7. Uwezo wake wa kuunganisha pasi na kufunga mabao ulionekana zaidi katika mechi ya Capo di Algeria ambako alifunga mabao mawili katika mechi 4 ambazo alishiriki. Ateba pia ameshiriki kwenye michuano ya ligi Professionalism ya ligi kuu ya Algeria akicheza michezo 12 na kufunga bao moja. Katika michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup alicheza mechi 7 na akatoa pasi za magoli pasi 3, ingawa yeye hakufunga bao lolote. Uwezo wake wa kupambana na mabeki wa timu pinzani pamoja na kasi na ustadi wa kukokota mpira unamfanya kuwa mchezaji muhimu wa kikosi cha USM Alger kabla ya kujiunga na Simba Sports Club. Ustadi wa Leonel Ateba. Leonel Ateba ni mchezaji mwenye uwezo na nguvu, ustadi wa hali ya juu, jambo linalomwezesha kushindana vikali na mabeki wa timu pinzani hasa katika mipira ya juu. Urefu wake wa mita 1 na inchi 83 unamruhusu kuwa na faida kubwa sana katika mapambano ya hewani, na pia ana uwezo wa kumalizia nafasi za mabao kwa ustadi mkubwa sana. Ateba anajulikana kwa kasi yake, uwezo wa kukota mpira kwa haraka sana, lakini pia ana umakini mkubwa anapokuwa mbele ya lango. Timu alizozichezea Leonel Ateba tangu kuanza kwake soka kitaaluma, Leonel Ateba amepita katika vilabu kadhaa vilivyomjengea na kumfikisha alipo sasa. Safari yake ya soka ilianzia Coton Sports FC, kisha akacheza PWD Bamenda, akapitia katika klabu ya Dynamo Douala kabla ya kujiunga na USM Alger na sasa anaanza sura mpya akiwa na Simba Sports Club.
Je m'appelle Lionel Christian Ateba, international camerounais, nouveau joueur de Simba.
My name is Lionel Christian Ateba, Cameroon international striker, new player of Simba FC.
Je vous donne rendez-vous le 18 octobre contre Tabora.
I give you rendezvous on the 18th of August against Tabora.
Nouveau joueur de Simba. Je vous donne rendez-vous le 18 octobre contre Tabora. Simba ubaya ubwela.
Coton Sports alicheza hadi Agosti 28 mwaka 2022. Alafu Bamenda PW D alijiunga nayo Agosti 28, 2022, akacheza mpaka Novemba 1 mwaka 2023 ambako alinunuliwa kwenda Dynamo Douala. Ni huko huko kwao Kameruni ambako alijiunga Novemba 1 mwaka 2023 na akaondoka Januari 31 mwaka 2024, akanunuliwa kwenda USM Alger katika dirisha dogo Januari 31 2024 ambako alihudumu mpaka sasa ambako anakwenda kukutana na mchezaji mwenzake Mkameruni Che Fondoh Malone. CV ya Musa Kamara, CV ya Awesu, Chamou Karaboue, Joshua Mutale, Valentini Noma pamoja na kocha mpya Fadlu Davids ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa matumaini huenda Lionel Ateba ataweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Wanalunya cha Simba Sports Club. Hizo ndio sajili ambazo zimekamilika na hicho ndicho kilichojiri katika dirisha kuu la NBC ya Tanzania bara mpaka dirisha linafungwa, na hizo ndio CV ya mwanandinga Lionel Ateba ambaye yeye amekamilisha na amekwisha tangazwa na Wanalunya Simba Sports Club kwa ajili ya kuwatumikia msimu wa 24-25.